Today we are privileged to meet a team of specialist doctors from Moi Teaching and Referral Hospital.
My name is Dr. Philip Kirwa. I'm the Senior Director of Clinical Services, also heading this team on behalf of our M.T.R.H management.
Wale watu wanasema wewe umetoa ngapi? Kwanza tunaanza na wewe MC, umetoa ngapi?
Naibu gavana wa kaunti ya Turkana John Eruus aidha awapokea madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Moi Teaching Referral ambao watakuwa hapa kwa siku 3. Huyu hapa akizungumza.
Dr. John Eruus, Deputy Governor, Turkana County. Today we are privileged to meet a team of specialist doctors from Moi Teaching and Referral Hospital conducting the first medical clinic in Turkana County. It is one of its kind that cuts across all the specialist doctors within Moi Teaching and Referral Hospital. And so they are here in Lodwar for two purposes. One purpose, the Turkana County Government agenda on revitalizing and health sector includes developing health infrastructure that encourages collaboration, skills transfer, and knowledge sharing across hospitals. That is Lodwar County Referral Hospital and Moi Teaching and Referral Hospital. Number two, to build expertise around areas where we refer patients to Moi Teaching and Referral Hospital, where Moi Teaching and Referral Hospital can also refer those students, those patients back to LCRH for management. So the purpose of the visit today is to conduct one such clinic as building system towards realizing that partnership, and we are very happy as Turkana County Government.
Msimamizi wa madaktari hawa ambaye ni Philip Kirwa aidha amesema wako kwa siku 3 kwa kutoa huduma mbalimbali katika hospitali hii ya rufaa ya Lodwar, jinsi anavyosema.
My name is Dr. Philip Kirwa. I'm the Senior Director of Clinical Services, also heading this team on behalf of our M.T.R.H management headed by our CEO, Dr. Wilson Aruasa. So we are here as a team of specialists from M.T.R.H, composed mainly of various specialists in the field of medicine, both from the doctors, the nurses, nutritionists, pharmacists, and lab technical personnel. We are mainly here to support this county, the county of Turkana, because Turkana County, you know, is a far-flung country. They send a lot of patients with a lot of complications to M.T.R.H. We want to reduce this by going downstream or upstream so that when we are here, we can actually take care of the patients who need to be referred and also build a partnership that in future we'll be able to assist this county to be able to manage those patients within this county. And when they need to be referred, then we can also find ways of referring the doctor to come to Turkana County and assist Turkana County to have a better health service. Apart from that, we also collected an assortment of foodstuffs, clothes, and medication, which we will donate to Turkana County to support the cost of taking care of patients in this county, so that, again, patients do not really have to come because of issues to do with medication or because of lack of food. And the food that we've actually brought in are mainly supplements, especially for children who are suffering.
Kando na matibabu, aidha wagonjwa wataweza kunufaika na vyakula mbalimbali ambavyo madaktari hao wameweza kutembea navyo na nguo kadha ambazo watakazowagawia baadhi ya wagonjwa. Kwingineko, tamasha kwa ajili ya mchango wa mwanamuziki tajika kaunti ya Turkana Jenerali Edu sasa umefunguliwa rasmi muda mchache uliopita. Waimbaji kwa ajili ya wasanii wote walioweza kujiungana kwa pamoja kwa ajili ya hafla hiyo. Banzen B akizungumza.
Na nyinyi mnapenda nyimbo zake na nyinyi ni fan wake pia, tukasema wacha tukuje tu celebrate maisha ya huyu ndugu wetu Jenerali Edu pamoja na watu wote wa Turkana County, sawa sawa. So leo tu ndo tumeanza, lakini kesho tutakuwa hapa na waheshimiwa, marafiki wote watakuwa hapa.
Na tunaomba tu kitu kimoja. Msanii akipanda hapa, wakati msanii ana perform, just kuja na anything yenye wewe utakuja nayo.
Kwa mara ya kwanza aidha, kwenye jukwaa hili lilipofunguliwa, Selina Ekeno aliweza kuimba kisha Tina Kinyonge.
Waliofika mwisho walipata mwanzo wao.
Asante sana my sister. Asante sana ndugu yangu.
Amini tu, amini tu,
amini. Weka mkono namna hiyo juu namna hiyo.
Baada ya Selina aidha alifuatiwa na mwimbaji tajika ambaye ni Tina Kinyonge, naye aliingia jukwaa kwa tumbuizo. Mwimbaji wa mwisho aliyetoa nyimbo za baraka zaidi, Banzen B, aliweza kukamilisha orodha ya waimbaji waliotumbuiza siku hii ya leo. Kesho itakuwa ni live, usikose kutazama Jamii TV. Endelea kutufollow maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Wewe ni wetu. Bye bye, takutakia kila la heri. Mimi ni Silas Rubani.
Shikilia, DJ, tulia, tulia. Ukang, amizei adhakeki wapa Yesu eta ukang. Rudieni mzuri, hamjashika, twende. Eta ukang. Mizei adhakeki wapa Yesu eta ukang. Unasema woitio kwa ikam again. Haya, twende DJ sasa.